Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike ubuyu mtamu na wenye kukauka vizuri. Tutapika wa aina mbili. Aina ya kwanza ni ule wa kuusubiria kidogo ukauke, na aina ya pili ni ule wa kukauka hapo hapo wakati unatengeneza. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho, tutengeneze pamoja ubuyu. Kwa mahitaji, tutahitaji ubuyu. Nimetumia ubuyu kilo 1. Inabidi usafishe vizuri ubuyu wako. Kama umeungana ungana basi uachanishe, wakishe hauna uchafu wowote. Tatumia pia sukari kilo 1. Sukari nimeweka kipimo sawa na ubuyu. Tatumia ladha, nimetumia ladha ya vanilla, lakini unaweza ukaweka ladha yoyote. Rangi nyekundu, yani tomato red, nimetumia na pilipili manga na iriki kwa ajili ya kunogesha ubuyu wangu kuwa mtamu zaidi na harufu nzuri. Pia tutahitaji ubuyu wa unga. Nimeanza kwenda kutengeneza shira, yani sukari. Nimetumia hicho kikombe kupimia, nimetumia kikombe hicho kimoja tu kwa sukari kilo 1 na ubuyu kilo 1. Hapo naweka sasa sukari yote kilo 1. Kwa kawaida shira ya ubuyu au shira yoyote inabidi maji yawe machache, sukari iwe nyingi. Ukiweka maji mengi sukari kidogo, basi ubuyu wako hautakauka. Kwa hiyo hapo nakoroga ili kuiyayusha sukari yote, inabidi iyeyuke. Na wakati imeyayuka sasa naongezea vile vinogesho vyangu, pilipili manga pamoja na iriki, vinaleta harufu nzuri, hamu ya kuendelea kula ubuyu, na pia ubuyu unakuwa mtamu. Na koroga hapo wakati shira yangu inaanza kuchemka sasa hivi naweka ladha ya vanilla, lakini unaweza ukaweka ladha ya vimto, strawberry na nyingine. Pia naweka rangi, nimetumia tomato red au nyekundu, nimeweka vijiko viwili. Nilikuwa nataka ubuyu wangu usikolee sana na wala usiwe mpauko sana. Na sasa hivi naacha shira yangu ichemke mpaka iive. Ukiona inaanza kuwa mapovu hivi, basi shira inaiva vizuri. Na ukitaka kujua kama imeiva, ukishika hapo kidoleni, kidole kinakuwa vinanata, basi ujue shira ipo tayari. Na usiipike sana, kwa sababu ikiiva sana baadaye ubuyu ukikauka utakuwa una weupe weupe ambao unafanya ubuyu usipendeze. Nimezima jiko. Baada ya hapo naweka baking powder. Baking powder kwa ajili ya kulainisha ubuyu uwe mlaini, uwe unamung'unya vizuri bila ya kuumia mdomo au fizi zako. Kwa hiyo nimeichanganya hapo vizuri, na sasa hivi mimi naiokoa, naenda kufanyia kazi sehemu nyingine, sio hapa hapa jikoni. Lakini ya hapo shira haijapoa bado, ni ya moto sana. Nimeweka ubuyu kwenye kibeseni hiki na kisha naanza kutia shira kidogo kidogo. Nimetia hapo. Kwa sasa hivi natengeneza ubuyu ambao unakauka hapo hapo. Kwa hiyo nachanganya haya matunda ya ubuyu yote yaingie kwenye shira, yavurugike vizuri, yaive, yapate rangi. Sitaki kuona hata moja ambayo haijapata rangi. Kama hivyo zote zimepata rangi. Kwa sasa naweka unga, na unga sikutumia wote, nilinunua unga nusu, na kwa mabuyu aina zote hizi mbili nilitumia unga nusu. Huu wa kukauka hapo hapo na ule wa kusubiria. Kwa hiyo sio unga mwingi, na ukitia unga mwingi basi sukari yako itaondoka. Ubuyu wako utaonekana hauna sukari nyingi wakati umetumia sukari nyingi. Kwa hiyo ni kiasi tu. Hapo nachanganya ubuyu wa unga mpaka umechanganyika, naongeza tena mwingine. Nimeweka hapo kwa mara ya pili na vuruga tena mpaka wote ubuyu wote uwe mwekundu, upate hii rangi nyekundu na usiwe mweupe kama hivi hapa inavyoonekana sasa hivi. Namalizia kuweka shira, nimeweka tena kidogo, na vuruga tena, na nitakuja tena kuweka unga wa ubuyu. Na aina hii ya ubuyu unaokauka hapo hapo ndo unakaushwa na unga wa ubuyu. Kadri unavyoweka unga wa ubuyu na shira inavyopata hewa, unakuwa unakauka tu ubuyu wako vizuri. Hapo nimeweka tena unga, nimechanganya na namalizia kuweka shira iliyobaki yote. Kwa hiyo hapo nimechanganya vizuri wote ulivyochanganyika, basi namalizia kuweka shira, na kwa sasa hivi nitachanganya mpaka wote utakapokauka. Kama ukiona sasa kuna uhitaji wa kuweka unga unaweka, lakini mimi sasa hivi sikuona tena uhitaji, niliamua tu nikoroge, nikoroge mpaka ubuyu wangu ukauke, na hivi unapata hewa unakuwa unakauka. Na kule chini kunakuwa kuna ubuyu ule wa unga, ubuyu mwingine unakuwepo. Kwa hiyo unakoroga tu mpaka unakauka vizuri kama hivi. Na huu umekauka hapo hapo kama tunavyouona, na unga upo chini na umepata rangi, umependeza vizuri kama hivi. Na ulikuwa mtamu sana, harufu nzuri, iriki, vanila na kadhalika. Yani napendeza. Sasa hivi naenda kumimina hapo kwenye chombo ili upoe kama hivyo. Hapo kamera yangu ilikuwa inawaka, nikaamua nizime tupate rangi ile halisi kabisa kama hivi. Ulikuwa upo tayari na ulikuwa mlaini sana kwa ajili ya baking powder. Kwa sasa hivi tena tukatengeneze ubuyu wa kusubiri kidogo ili ukauke. Nimeweka hapo ubuyu tena kwenye beseni kama kawaida, natia shira, na shira nimesema hapa ni ya moto jamani, haijapoa. Ikipoa shira inaganda, kwa hiyo unapata shida kutengeneza ubuyu wako. Kwa hiyo nimetia hapo, nachanganya ubuyu pamoja na hii shira au sukari hii mpaka wote ubuyu wote uingie hiyo sukari. Na pia kwa vile ni ya moto, shira ni ya moto, basi ubuyu unazidi kuiva hapa na unazidi kuwa laini. Lakini pia unaweza ukaenda kuweka kule kule jikoni wakati unatengeneza shira, ukafanya kama kuupika hivi ubuyu, lakini mimi sipendi sana. Baada ya hapo naweka unga. Sasa huu ubuyu wa kusubiria kidogo, usiweke pia unga mwingi. Kwa mfano kule niliweka kama mara tatu hivi, ila hapa nitaweka mara mbili tu. Hiyo ni mara ya kwanza, na bado tuna shira ya kutosha pembeni. Nimechanganya na ilipochanganyika naweka mara ya pili, yani nimetumia hivi vikombe, nimeweka vikombe viwili tu. Sitaweka tena unga hapa, ninakoroga mpaka uchanganyike, na baada ya hapo nitamalizia shira iliyobaki. Kwa hapo nimeuchanganya vizuri, wote umechanganyika, wote umeingia ubuyu, amini shira ile na rangi. Sasa namalizia kuweka shira iliyobaki yote, na kwa sasa hivi sitaweka tena unga sehemu yoyote, kwa sababu huu tutaupa muda kidogo wa kusubiria ukauke. Kwa hiyo hapo sasa hivi nachanganya mpaka shira yote ingie kole kama hivyo. Na kwa vile shira yangu imeiva vizuri, yani hapa nilikuwa napata shida kukoroga, yani ilikuwa inaanza kama kukauka hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi nipo tayari, nitauacha kama dakika 5 hivi, na sio muda mrefu, au mpaka utakapomaliza shughuli zako. Naona mwiko na yenyewe tu ulikuwa ushaanza kukauka. Unaacha mpaka utakapomaliza shughuli zako, basi utakuja kuangalia na utakuwa umekauka vizuri. Hapo nauacha kama dakika 5, na baadaye nikaja kuangalia kama hivi, ukawa upo tayari na umekauka tu vizuri, kwa sababu shira yetu ilikuwa imeiva vizuri na ulikuwa mtamu, ladha nzuri, harufu nzuri, na ni mlaini, sio mgumu kwa sababu tumeweka baking powder. Yani hapo ukila unamng'onyoka tu vizuri, na hapa ukiufunga kama unauza, yani unakaa muda mrefu wala hautaharibika. Unaona ukimimina hapo kwenye chombo bado mwingine umeshikana shikana, kwa sababu tuliusubirisha kidogo na ulikuwa kama hivi. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa, usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.